UKIMWI wilaya Kyela. Hapa tunatoa huduma ya upimaji na kitaifa tuna malengo kwamba ikifika 2030 basi ukimwi kusiwe na maambukizi mapya ya ukimwi. Lakini ikifika 2025 basi asilimia 95 ya watu waweze kufahamu afya zao, basi wanaogundulika na maambukizi ya ukimwi basi waingie kwenye tiba na matunzo kwa asilimia 95. Wanaoingia kwenye tiba na matunzo basi wafubaze virusi vyao, manake wasiwe wanaambukiza. Wakipimwa wakiona maambukizi hayaonekani, yani kwa vipimo, manake virusi vimefubaa, kwa hiyo hawawezi kuambukiza kwa watu wengine. Kwa hiyo ndo maana tuko hapa kuhakikisha kwamba kila mtu aweze kufahamu afya yake. Karibu.
Wilaya sisi tuko kwenye hatua, kwenye hali gani kimikoa?
Kiwilaya tu, hali ya maambukizi ni asilimia 2.7 tofauti na mwaka jana ambayo ilikuwa ni asilimia 3.7.
Leo tumeshuka.
Ndio tumeshuka mheshimiwa.
Na unavyoona sasa hivi elimu kwa wananchi, upimaji na utumiaji wa dawa ukoje?
Upimaji umeongezeka kwa sababu mwaka huu watu wamepima sana na watu wanapata elimu ya kupima, kwa hiyo watu wanafahamu afya zao.
Tutajipimaje? Yani kama ndani tumepima zaidi ama tujapima kitaalamu?
Tunafahamu kupitia taarifa. Kwa kusanya data tunajua kwamba mwaka huu tumepima kiasi fulani na watu waliopata maambukizi ni kiasi fulani. Na hiyo ndo maana tunapata takwimu kwamba kwa mwaka huu hali ya maambukizi ikoje tofauti na mwaka jana.
Tunawapongeza sana, isipokuwa tu mtaboresha siku inayofuata, sababu kuna shughuli kama ya leo ni wazee, tumekuwa pia tunajaribu kuleta idara inayohusika na magonjwa yanayowakabili wazee. Kwa mfano tumekuwa tunazungumzia pressure, sukari, stroke, sababu naona mimi ndio magonjwa ambayo yanaathiri sana umri kuanzia miaka hiyo wazee 60 na kuendelea. Pia ni jambo zuri, mnaweza mkaboresha kukaa pia na takwimu zao na mambo kadha wa kadha, kwa sababu tunajua pia wazee wanaathirika sana na umri huu. Lakini pia tuwe na watu walishe, boreshe, kwa sababu tunahitaji umri uliofika miaka 60 kuelekea huko, CD inaitwa CD4, zinakuwa zinashuka.
Sawa sawa. Zinashuka.
Kwa pia wakipata elimu inaweza ikawa inasaidia zaidi. Hongereni sana.
Asante. Karibu tena.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla hujaondoka eneo hili, bado tuna mtaalamu mwingine naye anazungumza.
Asante. Karibu ndugu mgeni rasmi. Mimi kwa majina naitwa Dr. Alex Godwin, ni mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza, nafanya kazi kituo cha afya Ipinda, na nilishirikiana na timu iliyokuwa ikiongozwa na afisa ustawi wa jamii wilaya toka juzi. Tulitembelea vijiji viwili vya kata ya Ipinda. Tulitembelea kijiji cha Kafundo, ambapo katika kijiji cha Kafundo juzi tuliwapima wazee waliohudhuria kwenye kikao walikuwa 43, wanawake walikuwa 17 na wanaume walikuwa 17, wanawake walikuwa 26. Lakini mimi kama mtaalamu wa magonjwa yasiyoambukiza niliweza kufanya screening ya blood pressure BP kwa hawa wazee, na kati ya hawa wazee nilioweza kuwachunguza, wazee waliopimwa walikuwa 43, wanaume 17, wanawake 26. Waliogundulika na shinikizo la damu siku ya kwanza wanaume walikuwa 6 na wanawake walikuwa 11. Jana tulienda kijiji cha Ikulu ambapo waliohudhuria kikao walikuwa ni wazee 39, kati yao wanaume walikuwa 10, wanawake walikuwa 29. Waliogundulika na shinikizo kubwa la damu siku ya kwanza wanaume walikuwa 3, wanawake walikuwa 8. Hivyo na leo nimehudhuria hapa kwa ajili ya kuwafanyia vipimo wazee wangu ambao wengine tulikuwa nao toka juzi na waligundulika kuwa na shinikizo kubwa. Kwa hiyo nitaendelea kuwafuatilia mpaka watakapofika kwenye matibabu. Lakini pia niko pale nimeambatana na kitengo cha damu salama ambacho pia ni kinatoka kituo cha afya Ipinda ili kwa ajili ya kuja kuwahudumia wazee. Karibu sana.
Nafikiri siku hizo ni nini?
Kupelekea wawe na hiyo shida ya pressure.
Kitaalamu shida ya presha kwa wazee, kuna mambo ambayo yanaendana na umri wao binafsi. Kwanza, mishipa ya damu. Kitaalamu mtu anapokuwa anazeeka, ule uwezekano wa kutanuka na kusinyaa huo unapungua. Hivyo msukumo wa damu hata kama ulikuwa ni ule ule, lakini elasticity inapozidi kupungua ya ile mishipa ya damu inapelekea shinikizo la damu kuwa kubwa. Kitu kingine ni mfumo wa kimaisha. Nikisema tabia za kimaisha namaanisha vyakula, vinywaji na vitu vingine ambavyo tunaovitumia, pia na tabia ya kufanya mazoezi. Katika umri wa kuanzia miaka 60 na kuendelea, wengi wanakuwa hawajishirikishi sana kwenye mazoezi, na vyakula wanavyokula vingi vinakuwa vinapelekea kutunza mafuta mwilini, na yale mafuta yanapojishinikiza ndani ya mwili mara nyingi huwa yanakwenda kujitunza kwenye mishipa ya damu kule kule. Kwa hiyo yanavyokaa kule yanapunguza pia ukubwa wa ule mshipa wa damu, pia inapelekea kwenye pressure.
Kama mtaalamu, mikakati yako ni shukuru wazee wetu.
Mikakati. Sawa, mikakati yangu ndugu mgeni rasmi, kuanzia juzi tumewaelekeza wazee, tuliandamana pia na mwenyekiti wa baraza la wazee, tulitoa elimu nzuri kuhusiana na kutengeneza klabu za mazoezi. Walipewa elimu kwamba wenzao wa Kyela wameshajiunga kwenye klabu wanafanya mazoezi. Kwa hiyo kwa kila vijiji tulivyovitembelea walihamasishwa kwanza watengeneze kamati za wazee, lakini pili watengeneze magrupu kwa ajili ya mazoezi. Hivyo inaweza ikapelekea kubadilisha mienendo yao ya kimaisha. Lakini pia tuliambatana na afisa lishe wa wilaya ambaye aliwaelekeza sasa kuhusu lishe, vyakula vipi kwao ni vya muhimu sana kwa sasa kulingana na umri wao.
Nani aliyemtaalamu na nini ya kuzungumza?
Nadhani mwenyekiti wa wazee baraza aliwaelekeza kwanza watengeneze kamati ambazo waliwapa utaratibu wa kujichagua. Bakishakuwa na kamati zao kwenye vijiji, basi hilo jambo la kutengeneza klabu litafanikiwa kirahisi zaidi.
Haya, basi Jumatatu ijayo hakikisha tunakuachia jukumu hili kusimamia.
Ndio. Nashukuru. Nashukuru sana.
Kwa sababu chochote ambacho tunafikiri ni mbadala kuwasaidia wazee wetu tukisimamia. Sababu issue ya mazoezi nimeona kuna mzee mmoja tunashiriki naye pale Kyela mjini.
Ndio.
Yaani huwezi kusema ni mzee, lakini ukimuuliza ananiambia na miaka 80. Yaani wewe anakupiga ngumi na unashuka chini. Kwa hiyo kumbe kuendelea kuwasaidia ni kuwapa uhalisia wa maisha yao.
Ndio. Ndio.
Na kingine demo, tusaidieni sana. Unajua tusisubiri matukio ya kimataifa au kitaifa au kiwilaya, kimkoa, iwe tu ni sehemu ya wajibu wetu. Kama tumegundua tu kuwapima wachache na tumepata matokeo hayo, tafsiri tuna kundi huko nje kubwa sana ambalo tulisaidie, na ikiwezekana sijui jaribu kuliratibu. Na nafikiri vifaa hivyo vya pressure wala sio kesi sana, na vya sukari sio kesi sana. Unaweza tu mkajiratibu mkasema, mfano sisi katika wilaya yetu ya Kyela mnaangalia msimu kama huu ni wa kiangazi, pahala popote panafikika, mnaagiza zahanati zote, vituo vya afya vyote, kwamba tunawapeni kampeni ya mwezi huu, wapite kila kijiji, na vipimo tu vile vya presha na sukari. Mtu akigundulika basi, sababu kwenye ngazi ya kata tuna wale tunaita nini ile wahudumu wa afya, wawavu hapo, lakini tunazo kamati za afya, wamfuate yule mzee, sijui ni nani, sababu ukiangalia tukibaki tu kwa matukio hivi, mimi naona kama hatuwasaidii sasa. Tunapoteza wazee wengi, ni waambie vijijini humu, kwa sababu tu ya uelewa. Akifika umri fulani mzee anaamini akiletewa soda ni maisha mazuri. Lakini tukiwaelimisha, ndio maana watu wa lishe ni muhimu sana. Kwa hiyo niagizeni hilo zoezi lifanyike, tusaidie sana daktari.
Sawa sawa mkuu.
Ikiwezekana Jumatatu ya wiki inayokuja, achana na hii, basi uwe na klabu yako, kituo chako cha afya cha Mpinda, ili tuagize vituo vyote Kyela, naagize hilo demo ulisimamie.
Sawa. Sawa.
Tuanzisha kampeni ya kuwasaidia. Na mazoezi ni tiba. Nilikuwa naongea siku moja na rafiki yangu mmoja anaishi Ireland, ananiambia yani wameweka au sheria, yani mazoezi ni kama vile tunavyosema usipofia kwenye maendeleo unapigwa faini.
Ndio.
Unaona? Lakini angalieni wa China.
Ona, yani takwimu inaonyesha kidunia ni miongoni mwa nchi inayoishi na umri mrefu. Lakini angalia leo ukitoka hapo ukienda chini, ukishuka unapoenda kukodi, sisi tunakodi taxi, kule wanakodi baiskeli. Yaani wewe ni maskini ni tajiri. Ndio maana wanaishi muda.